Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwenye sekta ya usafiri kwa njia ya maji, lakini pia tunaendelea nao kwenye sekta zote. Na pamoja na kwamba tumeanzisha huo utaratibu, lakini swala la kukutana na usafiri kwa njia wadau wa usafiri kwa njia ya barabara limekuwa la muhimu kwa sababu lilianzia kwenye wiki ya usalama barabarani pale Arusha, ambapo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo kwamba mamlaka ya usafiri ardhini ikutane na wadau. Lakini pia kumekuwa na maagizo mbalimbali kuhakikisha kwamba hilo linatekelezwa, pamoja na kwamba sisi pale wizarani tuliona pia ni muhimu kuendelea na huu utaratibu wa kukutana na wadau. Kwa hiyo leo nimeamua kukutana na wadau na nimeitisha kikao ili kusikiliza masuala hasa kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la VTS, ni swala la mfumo wa ufuatiliaji wa magari hasa mabasi barabarani. Na lengo la mfumo huu ilikuwa kuhakikisha kwamba mabasi hayaendi zaidi ya ule mwendo unaotakiwa. Lakini kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wadau kwamba mfumo huu utizamwe kwa sababu una changamoto mbalimbali. Na kama wizara tumeona tuitikie kwenye ombi la wadau, kwa sababu pamoja na kwamba wamekuwa wakilalamika, lakini wamekuwa wakiandika pia kuleta malalamiko yao. Kwa hiyo tumekaa kwa ajili ya kusikiliza hilo. Lakini la pili, kuna swala la sheria ya LATRA namba 3 ya mwaka 2019. Wadau hawa wamekuwa wakilalamikia kwamba kuna baadhi ya maeneo kwenye sheria hiyo yamepitwa na wakati au yanakinzana na utaratibu mzima wa utoaji wa huduma. Kwa hiyo nimeona tukae tujaribu kuangalia kupata maoni kuhusu maeneo gani yana changamoto kwenye utekelezaji wa hiyo sheria. Lakini jambo la tatu ambalo nilidhani ni vizuri tukashirikiana na wadau ni swala la ajali ambazo zimekuwa zikiongezeka. Nafikiri ni jambo la muhimu na tumeongea, sote tunakubaliana kwamba ni swala ambalo halipaswi kuendelea kutokea. Lazima tuweke mkakati wa pamoja kuhakikisha hizi ajali zinatoweka, kwa sababu hatuko tayari kupoteza maisha ya Mtanzania yoyote kutokana na sababu yoyote ya ambayo inaleteleza hizi ajali. Lakini jambo la nne ambalo nimekuwa nikiwashirikisha na limeanza tangu tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022 na tumeliwekea muda hadi tarehe 30 Juni mwaka 2022 ni swala la tiketi mtandao. Nilikuwa nadhani tuendelee kukumbushana kwa sababu kipindi hiki tumekiweka kwa ajili ya kupeana elimu na kujaribu kuangalia changamoto mbalimbali zinazohusiana na huo mfumo, ili ikiwezekana pale ambapo tunaanza tarehe 1 mwezi wa 7 matumizi ya huo mfumo kusiwe na changamoto yoyote. Na tunaamini zaidi kwenye kushirikishana. Pale ambapo kuna changamoto kwenye sekta tukae chini tuijadili ili tuweke mkakati wa kuondokana naye. Ndio madhumuni mazima ya kuwa na hiki kikao.
Na kuna malalamiko yako mengi, na kubwa zaidi nilikuwa nataka kufahamu serikali sasa inachukua hatua gani? Kwa mfano kwenye swala la VTS ni ya muda mrefu wamekuwa wakilalamika, na hata hapo umezungumzia sana. Nini ambacho mnakwenda kufanya? Maana maoni haya si awali wamiliki hawa kuweza kutoa kuhusiana na VTS. Je, na hatua zipi zinafuata sasa?
Nashukuru sana kwa nia ile ile ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushirikishwaji wa kutosha. Tutaenda kuunda kamati, na kamati hiyo itahusisha wadau mbalimbali ambao watahusika na hilo swala ili kuhakikisha kwamba linaenda kuchakatwa na hiyo kamati ilete mapendekezo. Na mimi naamini zaidi kwenye ushirikishwaji, na tukilifanya hili kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushirikishwaji wa kutosha, na imani tutaenda kupata mwafaka ambao utakuwa na faida kwa pande zote.
Kamati hiyo mnategemea kuiunda kwa muda gani na itafanya kazi kwa kipindi gani? Na wakati huo kamati ikiwa inatekeleza majukumu yake, utumiaji wa VTS utaendelea ama mnausimamisha kwa muda? Serikali inazungumzia hilo, lakini Usiku na umetoa mapendekezo na ni muda mrefu kwa ni kilio. Mnadhani sasa umefika wasaa pia kuchunguza hilo ili baadhi ya maeneo katika mikoa hii watu waweze kusafiri hata nyakati za usiku kusukuma uchumi huu?
Mimi nadhani tunaweka maslahi ya taifa mbele, na swala ambalo lilipelekea kwa mfano ikianza hilo la huduma kwa saa 24, swala ambalo lilipelekea kusitishwa kwa hizo huduma ni usalama, na hakuna anayebisha kwamba kulikuwa usalama ulikuwa sio mzuri. Kwa hiyo tutaenda kuliangalia kwa nini swala hilo lilisitishwa na je, mazingira ya sasa yanaruhusu hilo swala likarudishwa. Kwa hiyo ni swala ambalo unatakiwa kuchakatwa na kufanyiwa kazi na kuja na mapendekezo ambayo hayatakuwa na athari kwenye utoaji wa huduma. Lakini hilo la muda wa VTS tutaenda kupanga muda ambao utakuwa reasonable, utakuwa muda ambao utakuwa mwafaka na ambao hautaathiri utoaji wa huduma. Lakini kwa vile ni swala la limeshaingia kwenye kanuni, nafikiri sote tunafahamu huwezi ukaenda ukalifanya kienyeji, lazima tufuate taratibu. Naomba tupeane muda, tuwe na subira, tutarudi tena kuwapa taarifa kwamba baada ya kulichakata na kulifanyia kazi tutakuja tuwaambie waandishi wa habari.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.